Leo tunaenda kuangazia historia fupi ya taifa la Sudani ikiongozwa na majanga pamoja na matukio mbalimbali ya kihistoria yaliyoweza kuikumba katika taifa hilo. Ikumbukwe Aprili 6, 2019 huu historia iliweza kuandikwa katika taifa la Sudan. Siku hii ambao wananchi waandamanaji waliweza kuandamana makao makuu ya jeshi huku wakipanga kukaa hapo kabisa mpaka watakapotimiziwa matakwa yao. Lakini rais aliyekuwepo madarakani alishupaza shingo na kuagiza jeshi ili iweze kuwatawanya.
Saraakiisha ururka Booliiska Soomaaliyeed.
Haraka zaidi alipeleka wanajeshi wanaojulikana kwa jina la RSF ambalo ni wanajeshi wanaoaminika zaidi kutoka katika kikosi cha jeshi la Sudan.
Mudane Ra'iisul Wasaare, mudane wasiir, taliye, hurinta saddexaad ee ururka saraakiisha booliiska Soomaaliyeed waxaa hoggaaminaya Gaas Jece oo ah taliyaha fadhiga.
Wanajeshi wale walifika pale na kuanza kuwatawanya. Wanajeshi wale walishindwa na ghasia kubwa iliyokuwepo ya waandamanaji. Walifanya hivyo kwa kuwajeruhi na kuwaua, lakini bado waandamanaji waliendelea kusonga mbele. Lakini ilipofika Aprili 11, 2019, Luteni Jenerali Awad, waziri wa ulinzi toka mwaka 2015 na wa rais toka Februari 2019. Katika hili serikali ya muda ikatangaza kumpindua Rais Omar. Nchi ikatawaliwa kijeshi kisha kukabidhi madaraka kiraia. Lakini ikumbukwe ilipofika Aprili 12, 2019, yaani siku moja tangu aingie madarakani, Luteni Jenerali Awad akajiuzulu nafasi yake kisha akamteua Luteni Jenerali Abdul Fattah kuendeleza gurudumu la mazungumzo na muungano wa wananchi ili kuleta amani iliyotoweka. Nchi walicheluka sana haswa haswa katika maeneo mbalimbali na nchi ikawa hapakaliki wala hapatawaliki. Wananchi walihofia serikali ya mpito ya kijeshi itakuja kuwageuka mbele ya safari, kizingatia serikali hiyo ni masalia ya serikali iliyoondoshwa madarakani, yaani waliokuwa wakifanya na Rais Omar Ali Bashir. Lakini baadaye majadiliano yalipokuwa yakiendelea, kunakuwa na utulivu na amani katika taifa la Sudan. Naji waliomba kuachiwa huru wote wale mateka na wafungwa waliofungwa kwenye masuala ya kisiasa. Hivyo serikali iliyokuwepo ya mpito ilifanya hivyo. Ikumbukwe ilipofika tarehe 17 Aprili 2019, Omar Ali Bashir alitolewa Ikulu chini ya uangalizi mkali sana, pelekwa katika gereza hilo. Omar ndio alikuwa akiwafunga wakosoaji wa serikali wengi waliomkuwa wakimkosoa katika kipindi chake cha utawala, aliwapeleka katika hilo gereza mashuhuri. Kihistoria ilibadilika na kupelekwa yeye akawa kama mfungwa, na yeye akaone mateso katika gereza hilo aliyokuwa akiwanyanyasa wakosoaji wakubwa pamoja na washirika wake aliwakuta kule gerezani. Ndugu jamaa na marafiki pia aliweza kuwakuta kule gerezani wasiopungua takribani watu 100 ambao nao walikamatwa na kufungwa kwa pamoja naye. Ikumbukwe Aprili 20, 2019, kwenye moja ya nyumba yake za kifahari kulikutwa burunguti la pesa nyingi sana ambazo zinakadiriwa kuwa taslimu dola ya Kimarekani ni 6.6, na hii ilikuwa ni moja ya ushahidi tosha wa kuweza kumfunga gerezani Rais Omari Ali Bashir. Usahau kulike, comment pamoja na kushare ili uhakikishe unapata taarifa mbalimbali.